Katika watu ambao wanaongoza kwa kupaa.
Ya, hii itakushangaza kidogo. Moja ya mahojiano ya SNS na CHIDBENZ ilikuwa ni issue ya kuongelea kuhusu lifestyle ya msanii ALIKIBA. CHIDBENZ anamjua vipi ALIKIBA? Chidi anadai kwa wasanii wa hapa Bongo, ila ALIKIBA ni msanii anayeongoza kupiga show nyingi za nje. Pia ALIKIBA ni msanii anayeongoza kwa kupaa na ndege kwa hapa Bongo. Hayo yalikuwa ni moja ya maneno aliyoyaongea CHIDBENZ wakati anafanya mahojiano na SNS. Hebu tazama mahojiano hayo alafu utashusha komenti yako kama kina ukweli hiki alichokuwa amekiongea CHIDBENZ. Ya, nikukumbushe pia usiache kusubscribe.
Kupaa yani kufunga mkanda kula bomba.
Kupaa maana yake nini? Mm.
Alikeuza kaenda nchi, unaona wewe ndio umeenda kukuta tangazo lake limechakaa yani kwenye mstimu. Kaambia baba alikuwepo hapa mwaka jana. Wewe unaona kama ndio umekuja. Wewe ALIKIBA mbona tushakuwa naye mwaka jana.
Mm.
Fly K.
Yeah.
Sidhani kama mtu anamfikia. Kwa Bongo Flava.
Yeah.
Bongo Flava, Fly K mna. Hali ya zamani hali ya kunauza vitumbua wakati mdogo, yani ile zamani. Yani sasa sijajua hiyo zamani ipi. Kuna ile kipindi ambacho anauza vitumbua au
Ulimfahamu vipi eh?
Ali mtaalamu, Ali anachompendea yani ana wateja wake alikuwa nao, yani umeona, anajua kabisa kama ikienda Jangwani kwa sehemu fulani, ikienda Chikichini, ikienda Ilala. Alikuwa anatembea na kidumu hivi yani kina vitumbua. Ali alikuwa anauza vitumbua, Ali hasa.
Ah.
ALIKIBA alikuwa anauza vitumbua, yani ile kama unavyoona vijana wanamtembea na vidumu vile, ni kama vile unamuona jamaa kidumu chake ana vitumbua.
Eh.
Sasa Ali alikuwa na wateja wake, mwenyewe anajua akifika anajua huyu ana vitumbua vitano vinne.
Yeah.
Umeona bwana. Ila yote hao umeona ni yani mimi ninachompendea Fly, mimi namuita Fly yani K.
Hustler. Mm.
Si umeelewa? Mimi alifly Ali K mpaka nimdanganyage kwamba bwana da ALIKIBA bwana, da mtoto wangu kafa bwana. Ndio tuka ngoja kutumia kidogo. Ya Kisumu mwambie si alina shida si nini?
Eh.
Kutumia. Ustazi uko vizuri sana. Ustazi ana bajeti nzuri, unajua?
Okay.